Kwa miaka ya nyuma lilikuwa ni wazo gumu kwa wazazi kukubali na kulitekeleza kivitendo. Baada ya kuelimishwa, wazazi hao wamekubali watoto wao kupata chakula shuleni ili kuongezea ufanisi katika masomo yao. Shule ya sekondari Bushiri yenye wanafunzi 600 ni miongoni mwa shule katika halmashauri ya Pangani mkoani Tanga ambazo wanafunzi wake wanapata chakula shuleni.
Mwenendo wa wazazi kwa sasa hivi ni mkubwa. Kwa sasa hivi ni mkubwa ukitofautisha na miaka hiyo ya nyuma. Kwa maana kwamba we mwalimu unaweza ukasahau ukamwambia mzazi kwamba umemleta mtoto shuleni, tumechukua yale mahitaji ya msingi, lakini ukashangaa umesahau kwamba kuna swala la chakula. Akakwambia, mwalimu, vipi kuhusiana na swala la kula shuleni? Unakumbuka? Kwa unamwambia tuna utaratibu wa vijana kula shuleni na kuna kiasi ambacho mzazi anachangia kupitia ile kamati.
Mchakato wa kuwawezesha wanafunzi kupata chakula katika shule hiyo ulianza tangu mwaka 2014 ambapo wanavikundi wa kata ya Bushiri walianza kwa kuchangia mahindi na maharage.
Mpango huu ulianza muda mrefu sana. Ulianza takribani mwaka 2014. Harakati za vijana hawa kula shuleni ndiko zilianza. Na kwa mara ya kwanza tulianza na wana vikundi kutoka vijijini. Nakumbuka kuna kijiji kimoja kinaitwa Kigurusimba, wao walibahatika kutuletea mahindi gunia moja na maharage. Walituletea shuleni na ndipo tulipoanza harakati za vijana wetu kula shuleni. Tulianza na kula kande. Vijana walikuwa wanakula kande muda wa saa 7. Tukasema kumbe hili swala linawezekana vijana kula shuleni. Basi ikabidi baada ya kuanzisha lile zoezi tukawaita na wazazi.
Wazazi wa wanafunzi wa shule ya Bushiri walikubaliana kulipia shilingi 15,000 kila mwezi, sawa na shilingi 700 kwa siku, ili kuhakikisha chakula kinapatikana shuleni na kuwalipa wapishi.
Mzazi kwa mwezi anachanga shilingi 15,000. Ambayo shilingi tunasema ni shilingi 700 kwa siku. 500 ni ya chakula, shilingi 200 ni ya mpishi.
Kutolewa kwa chakula shuleni hapo kumewasaidia wanafunzi kuongeza ufanisi katika masomo yao na kuwapatia nguvu, kwa sababu baadhi ya wanafunzi hao hutembea kilomita 24 kwenda shuleni na kurudi nyumbani ili kutimiza malengo yao ya kuelimika.
Chakula kinanisaidia kupata nguvu katika kusoma. Pili, kinaimarisha mwili. Kwa hiyo ukikosa chakula hutaweza kusoma.
Kipindi hicho nikikumbuka, labda ni kipindi niko nyuma kwa madarasa ya nyuma, nilikuwa napata tabu sana kwa sababu unashinda kuanzia asubuhi mpaka jioni bila kula. Lakini kuja huku ninajikuta kwamba zile athari zilizonikuta kule shule ya msingi na sasa hivi huku ni tofauti kwa kweli. Yani najikuta kwamba nina perform well katika masomo yangu.
Wazazi sasa wanajisikia faraja kuona watoto wao wanatumia muda mwingi shuleni huku wakiwa na uhakika wa kupata chakula, jambo ambalo wanaamini litaongeza ufaulu kwa watoto wao.
Najisikia fahari mojawapo kubwa na ndani yake inakuwa tayari inampunguzia tabu ule mwanangu ya kutoka kule kurudi tena huku nyumbani. Kwamba kwa sasa yani inakuwa mazingira yake yani yote inakuwa na kuzoea kule shule, basi inakuwa ni yeye kila kitu anakopi kutoka kule, kila ni kwamba kwa anapotoka kule kumaliza kule akarudi huku inakuwa basi hakuna tena kufikiria jingine. Kwa yeye anapotoka kwa na neno kule mambo yake yote yeye kwa neno ni ya kule kule shule, kuanzia kula kila kitu, kwa kila kitu anakopi kutoka kule, kwa kwamba kwani na kwa hilo linanifurahisha sana.
Matunda ya wanafunzi kupata chakula shuleni sasa yameanza kuonekana. Makamu mkuu wa shule ya Bushiri Mzee Mohamed anasema ufaulu wa kidato cha 4 umeongezeka kutoka wastani wa asilimia 82 mwaka 2020 hadi asilimia 87 mwaka 2021, huku kidato cha pili wastani ukipanda kutoka asilimia 88 mwaka 2020 na kufikia asilimia 91 mwaka 2021.
Mwaka jana matokeo yetu tulikuwa tuna wastani wa asilimia 82 kwa kidato cha 4 mitihani ya taifa. Lakini kwa mwaka huu tumetoka kwenye ile 82 tumekuja mpaka kwenye 87.6. Kwa hiyo tunaona kiwango kinaongezeka tofauti na miaka ya huko nyuma.
Lakini kwa kidato cha pili napo ufaulu umeongezeka. Tumetoka asilimia 88 mpaka tuko kwenye asilimia 91.
Ili kuhakikisha wanafunzi wanaendelea kupata huduma bora na kuongeza ufaulu, makamu mkuu wa shule ya Bushiri Mzee Mohamed anaamini kuwa wazazi wanapaswa kulitazama jukumu la kuchangia fedha za chakula kwa jicho la namna ya aina yake.
Na sana sana tunasisitizwa kwamba hili swala liwe endelevu kwa sababu linaleta tija, na mzazi ambaye anaona labda ni gharama kubwa sana, tunajaribu kuzungumza naye, kumuelewesha kwamba tusifikirie hapa, tufikirie maisha ya mtoto ya usoni sana. Ni ngumu mtoto kushinda hapa kuanzia asubuhi mpaka jioni, ukitegemea na mazingira yetu, umbali, watoto wanatoka mbali wanakuja hapa na baskeli. Kwa tunajaribu kumuelewesha mzazi mpaka anaelewa na tunaenda naye kwenye gurudumu pamoja.
Nukta TV,